Kumsupport Chino.
Ni ndugu yangu. Haya nyonyo na hizi mic ya nyonyo nyonyo mnatoa haya. Vitu vyenyewe vya kuungaunga mnatoa. Jamani mna shida.
Weka tushika tuweka. Shika chini
Asante kama.
Ongeni nikalewe.
Yeah, tuzungumzie Chino kwa upande wako.
Chino ni hustler, mtu mwenye uthubutu mkali. I've been working with him for almost 10 years now as my dancer. Mpaka nimefanya kazi naye pia kama msanii mwenzangu kwa kipindi hichi. Star, so na mimi nikifanya jambo ana show up. So ningekuwa yani nimechoka sana. Jana nilikuwa kwa Jux, juzi nilikuwa warehouse.
Nifanyeje sasa?
Kweli. Tunaona.
But you know I still need to stand for my people, for my friends and
Sure. Kuna post au kushare Chino Insta story ya kwamba wasanii kuna muda tujuane kwenye kusapotiana kwa sababu nafikiri
yeah, yuko serious ni kweli. Si wote ni mimi, si wote wanaweza kusupport wengine. Watu wengi tunajikutaga kwamba we don't need other people, but mimi nahisi nawahitaji. Ila mimi na watu na matajiri Masaki huko, mwenye kidimbwi, mwenye straight vibe, Montana, namjua Isaac, najua matajiri wa huko, namjua Amuko. I got people ambao wanaweza kunisupport kutoa usanii. So I appreciate that.
Sasa
Kwa hiyo yeye anaongea ukweli, wasanii ni miayusho, sisi ni miayusho, nisijitoe. Yaani kuna mtu akwambia ni busi nego ya kuvaa mpumbavu, vaa dila uone kama watu hawakujui. So you don't tell me that's a reason. Sikuwa mtu wangu wa makeup sijui au ni kitu gani. Yaani it's just fucking shit yo. Rudia nguo. Pia utatrend. Yeye jana alikuja ila alirudia. So people kwa mimi navaa kwani nguo foil babu sinakuja ya it's about love ya.
tuzungumzie upendo wako mpya Gigi Money.
Wewe unaona?
Sema mashallah. Ah? Sasa mimi nitaonaje kweli Gigi? Unasemaje vipi?
Mimi
Safi kwema, hamna noma.
Kama kaa. Unaitwa nani ndugu yetu? Eh?
Naitwa Hans, DJ Hans, naitwa Hans.
Hansi. Dada DJ Hansi.
DJ Hans.
Dada yetu ametuweka hadharani kwamba wewe sasa hivi ndo amekuishia hapo, anakupenda vilivyo. Umempa nini?
Hamna, unajua mwanamke anapaswa kupewa upendo. Nadhani hivyo tu.
Na dada yetu ana deserve huo upendo.
Na udeserve sana. Mnataka kutoa cheche.
Hamna.
Asubuhi vyuma vyenu.
Sisi
Unataka kutoa cheche. Naona yani maswali ambayo sio muhimu. Mimi ni msanii, una vitu vingi vya kuniuliza.
yeah, sure.
Mahusiano ni mimi naipoteza kiini, mimi ndo nailala naye, mimi ndo naibiduka sarakasi. So I think heja joto makeup yenyewe jamani, sijui kama sio original hivi.
Oh,
Sawa sawa.
okay, Gigi, umezungumzia ukaribu wako na Chino Wanaman, though kuna collab yoyote ambayo mwaka huu mnaweza mkaifanya pamoja na Chino Wanaman?
Hapana, tushafanya mwaka huu, bado tunadaiwa video.
Okay.
Unajua mziki unahitaji strategy, unahitaji muda, unahitaji kuheshimu.
Ipi?
Unatoa manyimbo kama watu wa mimba, unatoa manyimbo kama unapata pata mabwana. Hapana, watu tumia akili tunaandika. Hatujamaliza, tuna project. Wewe na sweat, kamera zenu mmenizunguka.
Tunaomba tumalize hii kwa sababu tunaona hali ya hewa ni kwamba kuna share ya wasanii inaendelea sasa hivi ya kuhusiana na muziki kuimba kwa Kiingereza ili kufikia hilo soko. Gigi, kwa upande wako unahisi hili swala kwamba tukiimba Kiingereza vipi?
Share. Mi pambe, mi Kiingereza naweza, si unajua? Kabla kwa Nancy kuna Nigeria, kwa kinapanda oga, abeg. Can I live now? Hamna maana. Yaani na sweat mniangalie. Nikilewa pia ndo mnioje. Unajua mtu akijalewa, mnaleta mkangamuko wa maneno ambayo hayapo. Mimi nikiwa hapa naweza nikakupenda hata nikamsahau bwana wangu.